Lazima uongeze muda wako wa kuwasiliana naye. Maombi ni communication. Inabidi tuwasiliane na Baba. Ulianza lisali moja mwaka jana, mwaka huu unaliongeza masaa 2, kwa sababu kuna namna ukikaa na your daddy, oh makia na handaka, kuna namna ukikaa naye iko raha. Atakujuza, atakuelekeza ukiwa kwenye mtihani, atakwambia mwanangu, sikiliza, unayosoma haya hayatakuwepo, sikiliza, hebu pitia hapa. Hizi sio hadithi ndugu zangu, haya mambo tumesoma, tumeona akitusaidia. Na kwa kuomba, mwambie jirani yako kwa kuomba. Sasa tunavyoomba ndugu zangu, tunahitajika tukikua, ukiweza ukifanya mazoezi ya kuomba, unafanya mazoezi mdogo mdogo, kwa sababu ni mazoezi. Hivi vitu hauwezi kukurupuka. Eti umeanza tu unaomba sali moja. No, no. Anza mdogo mdogo, mazoezi, we journey in the spirit. Dakika 10 unakomaa, dakika 15 unakomaa, baadaye unashangaa unatembea masaa 3, masaa 4. Kwa hiyo ni swala la mazoezi. Mwambie jirani yako mazoezi. Mwambie jirani uko tayari kuanza mazoezi? Haya ninayowaambia sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yenu ninyi na hatima zenu. Wengine mnategemewa na familia zenu, mnategemewa na wazazi wenu, ndugu zenu, wanawatazama nyie kama kete ya ushindi, wanawatazama nyie kama kina Yusufu wa familia. Alikutana na mwamba mmoja anaitwa Sauli, akapigwa upofu, akamwambia Yesu mwenyewe, Yesu son of David, akamwambia sikiliza, nenda kwa Anania. Anania, he was a guardian. Yani hakuna kitu kinaweza kufanyika kwa sababu yuko guardian of the city. Yesu mwenyewe hakutaka kumponya, akasema kuna mtu anaitwa Anania the priest, ukakutane naye huyo, huyo ndio ana habari ya kukwambia, na kwa huyo utapona. There's the dimensions of God. Ukikua unasimama kwenye familia yako as a guardians. Kuna vitu havitokea as long as you are connected to that family. There are things cannot happen in my family because I'm there. Unatakiwa ukue. Kuna vitu haiwezekani wewe kwenye familia yenu ndio mlokole, alafu kuna vitu vinatokea na wewe, Bwana Yesu asifiwe sana, hauwezi kucontrol. We are jokers. Tukitaka kumpresent God in the dimensions of God katika mwaka huu 2025 tunatakiwa kukua kutoka kuwa intercessor kuwa guardians. Ni mazoezi. Mwambie jirani yako ni mazoezi. Mwambie tena ni mazoezi. Yes. Mungu anataka kwenda kuihukumu Sodoma na Gomora katika 1 na 2.